Taarifa za KTN leo. Majaji wa mahakama ya upeo nchini leo walikataa kusikiza kesi ya shilingi bilioni 2 ya ardhi iliyowasilishwa na wakili Ahmednasir Abdullahi. Akitoa amri hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome alisema koti hiyo haitampa sikio wakili huyo kwa sababu za kudhalilisha mahakama hiyo. Emmanuel To anaarifu.
Siku 5 baada ya kutoa amri ya kumzuia wakili Ahmednasir Abdullahi kukanyaga ndani ya mahakama ya upeo nchini, Jumanne asubuhi wakili huyo tajika alijipata ana kwa ana na agizo hilo, akinyimwa fursa ya kuwawakilisha wateja wake kwenye kesi ya ardhi ya shilingi bilioni 2.
This is the order of the court given under the hand and seal of this court on this 23rd day of January 2024 and signed by the 6 justices of the court who are present here this morning.
Majaji hao wakisema wakili huyo alikuwa amekosea heshima mahakama hiyo kupitia kwa jumbe za kudhalilisha majaji hao.
Mr. Chelugui, as I said, we empathize with you and especially your aging mother, but the case belongs to you, so we would like to give you time to tell us whether you want to engage another lawyer or how you want to proceed.
Hata hivyo, Ahmednasir kupitia kwa mtandao wake wa X aliendeleza cheche zake akisema hatafika mahakamani ikiwa Jaji Mkuu Koome, Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu, Jaji Smokin Wanjala na Jaji Njoki Ndung'u wataendelea kuhudumu pale. Hata hivyo, wakili huyo alionekana kubadilisha mbinu ya vita vyake na mahakama hiyo, akisema atakubali kuwa na kikao na majaji Mohamed Ibrahim, Isaac Lenaola na William Ouko. Ahmednasir alizuiwa kufika mbele ya majaji hao mnamo tarehe 18 mwezi huu.
My name is David Kipkemboi Chelugui. My mother is Susan Cherubet Chelugui, 94-year-old lady, admitted at St. Luke's. She got a shock of her life when the court pronounced that the lawyer he had chosen.